Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto milioni 10 wako hatarini kutokana na ukame pembe ya Afrika. Mwanamuziki Burna Boy ziarani Umoja wa Mataifa apazia sauti umuhimu wa elimu. Na kwa upande wa mashinani leo tunakuletea kauli ya Umoja wa Mataifa baada ya nchi ya Mali kufungia vyombo vya habari. Usibanduke tafadhali. Ni Jumanne ya tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2022, siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Takriban watoto milioni 10 wameathirika vibaya na ukame pembe ya Afrika kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambalo sasa lina haha kusaka dola milioni 250 ili kunusuru maisha ya watoto hao na mstakabali wao. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Hali ni dhahiri shairi, ukame umetamalaki kila kona, mazao yamekauka na watoto wamekumbwa na utapiamlo mkali kutokana na lishe duni. UNICEF inasema hali hii haijawahi kushuhudiwa kwa miaka 40 nchini Ethiopia, Kenya na Somalia, na sasa watoto milioni 1.7 wanahitaji matibabu ya haraka kwa ajili ya unyafuzi na wakabili, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Shirika hilo linasema hili ni janga juu ya janga, lakini hatua za haraka na za pamoja zinaweza kusaidia kuepusha zahma kubwa zaidi, kwani mshikamano wa mwaka 2017 ulisaidia kuepusha janga la baa la njaa na kuokoa maisha ya maelfu ya watu wakiwemo watoto. Catherine Russell ni mkurugenzi mtendaji wa UNICEF. Mwishoni mwa wiki alikuwa Ethiopia kushuhudia hali halisi. Anasema,
UNICEF and its partners urgently require $250 million to save children's lives and futures.
UNICEF na washirika wake tunahitaji haraka dola milioni 250 kuokoa maisha ya watoto na mustakabali wao.
Our response must be multisectoral, going beyond food security to include WASH, nutrition, health, protection, and education services and support.
Hatua zetu lazima zijumuishe sekta mbalimbali na ziende mbali zaidi ya kukabili uhakika wa chakula. Zijumuishe WASH, lishe, huduma za afya, huduma za elimu na msaada.
Nutrition, health, protection, and education services and support.
Ameongeza kuwa msaada huo unahitaji pia kupigwa jeki na uwekezaji katika kujenga mnepo, kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na programu za kusaidia jamii kukabili hali inayobadilika kila uchao. Amesisitiza kuwa pamoja na changamoto zingine lukuki zinazoikumba dunia hivi sasa ikiwemo vita vya Ukraine, dunia isiipe kisogo pembe ya Afrika, kwani bado fursa ipo ya kuzuia zahma kubwa na kunusuru maisha sasa na wala si kesho.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA umezindua kampeni ya ulinzi wa raia ili kusaidia upatikanaji wa amani pamoja na kuwezesha mamlaka za serikali nchini humo kutekeleza majukumu yake. Taarifa ya Meja Asia Hussein ni afisa habari wa Tanbat 5 inaeleza kwa kina.
Ni uzinduzi wa kampeni iliyoendeshwa kwa njia ya mdahalo ili kutafakari maudhui ya mamlaka za MINUSCA katika mkoa wa Mambéré-Kadéï. Kampeni hiyo ilipambwa na burudani mbalimbali ikiwemo ngoma za asili kutoka katika kikundi cha ngoma cha Tanbat 5. Mdahalo huo ulihudhuriwa na kikosi vinavyoundwa na MINUSCA ikiwemo kikosi cha Tanbat 5, viongozi mbalimbali wa kiserikali, wasimamizi wa uchaguzi, wadau wa masuala ya kijinsia na jamii. Aidha, mdahalo huo uliwapa fursa wananchi wa mkoa wa Mambéré-Kadéï kutoa maoni na mapendekezo juu ya mamlaka za MINUSCA.
Et les hélicos roulaient à basse altitude. Lorsque les Séléka ont vu ça, ils ont disparu.
Uwepo wa vikosi vya MINUSCA hapa Berberati na mkoa mzima wa Mambéré-Kadéï umesaidia kuondoa vikundi vya waasi vilivyokuwa vimejificha katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Lakini pia uwepo wa vikosi hivyo vimewezesha kurejesha na kusimamia haki za binadamu. Kwa sasa Berberati kuna amani na wananchi wanaweza kufanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato tofauti na awali. Kupitia mdahalo huu tunawapongeza kwa juhudi wanazozifanya za kurejesha amani iliyopotea kwa kipindi kirefu.
Et après ça, c'est grâce à la MINUSCA aussi, à la MINUSCA.
Naye mkuu wa wilaya ya Berberati Bwana Gimoji Jacques Anton alishuhudia na kuelezea namna vikosi vya MINUSCA ikiwemo kikosi cha Tanbat 5 kinavyojitolea kusaidia uwepo wa amani katika mkoa wa Mambere Kadei na kuwezesha mamlaka za kiserikali kuweza kutekeleza majukumu yao.
MINUSCA imefanya mambo mengi kwa nchi yetu, sio tu hapa Berberati. MINUSCA imefanya mambo mengi kama kulinda amani ya nchi yetu, kusaidia kuwezesha uchaguzi, kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kama ujenzi wa majengo ya ofisi za meya, na kwa wahusika waliopo hapa leo wakawe wajumbe wazuri kwa wengine walioshindwa kufika kwenye mdahalo huu.
Tanbat 5 ni miongoni mwa vikosi vinavyounda vikosi vya ulinzi wa amani katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA. Kutoka katika ukumbi wa Catholic Cultural Center Berberati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari Tanbat 5.
Na punde katika mashinani tutasikia wasiwasi wa Umoja wa Mataifa kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya kubinya uhuru wa vyombo vya habari. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mwanamuziki nguli na mshindi wa tuzo ya Grammy Burna Boy kutoka Nigeria amezuru makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani kwa mwaliko wa naibu katibu mkuu Amina J. Mohamed ambaye pia ni Mnigeria, lengo likiwa ni kutumia ushawishi wa mwanamuziki huyo katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hususan elimu. Assumpta Massoi amefuatilia ziara hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Some people pray and fast.
Kionjo cha muziki kutoka kwa Burna Boy ndani ya makao makuu ya Umoja Mataifa.
Some people buy tanker.
Kulikoni?
These days things are not so good around the world.
Naibu Katibu Mkuu Amina J. Mohamed anasema siku hizi mambo si mazuri duniani.
Voices, ones that
Tunahitaji sauti za vijana, sauti zinazowasiliana na idadi kubwa ya vijana wetu kote ulimwenguni. Kisha Burna Boy uso kwa uso na mwenyeji wake.
Mama.
Bi Mohamed anasema, kwa hiyo tunaye Burna Boy mjengoni hii leo, na ni muhimu sana kwa sababu tunataka kuleta walio nje ndani ili wapeleke nje ujumbe wa Umoja wa Mataifa.
So we have Burna Boy in the house today, and it's really important to us because we do want to bring those from the outside in and to take out the messages of the UN, JFK, the airport.
Wakiwa ofisini kwa naibu katibu mkuu iliyo ghorofa ya juu kabisa ya jengo la Umoja wa Mataifa, alimuonesha Burna Boy aliambatana na mama yake ambaye ndiyo meneja wake maeneo mbalimbali maarufu ya jiji la NewYork, ikiwemo jengo la Empire State hadi lile la Chrysler.
After that is the Atlantic and Nigeria.
Baada ya hapo, ziara kwenye kumbi za mikutano, wakianza na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kikao kikiwa kinaendelea.
Artists for the Sustainable Development Goals are influencers.
Wasanii kwa ajili ya malengo ya maendeleo endelevu ni washawishi, na leo hii ujumbe mmoja kutoka kwa msanii kama Burna Boy ambaye anagusa nyoyo za watu, anabadili fikra za watu, anazungumzia ukosefu wa haki ni muhimu kwa malengo haya.
Today, one message from an artist like Burna Boy, who breaks people's hearts, who speaks to social injustice, is important. They are framed around justice and rights and the aspirations.
Yameundwa yakizingatia haki na matamanio ya watu. Kisha eneo ambako wajumbe wa Baraza la Usalama huzungumza na wanahabari, akajulishwa kuwa
That's where you see all people talk about whether it's Russia or Ukraine or Syria, any of the big issues we have.
hapa ndipo watu wanazungumza, iwe masuala ya Urusi, Ukraine au Syria, wanakutana na wanahabari wa kimataifa.
They meet the press. That's where they meet the world press.
Man, this really looks like it's been around for 1,000 years.
Ziara ikaendelea kwenye ushoroba wenye zawadi za nchi wanachama kwa Umoja wa Mataifa, ikiwemo sanamu ya mwanamke kutoka Nigeria. Waliingia ndani ya ukumbi wa Baraza la Usalama kwa kuwa hakukuweko na kikao, na baadaye ushoroba wa bendera za nchi wanachama.
Because of oil and gas, my city so dark. Pollution make the air turn black. Every man have to stay on guard. Life not too easy.
Kutoka hapo wakaelekea nje ya jengo kwenye ushoroba wa miti ya micheri ambayo sasa imechanua maua. Bi Mohamed anasema
In particular, I'd like to discuss with him education.
Napenda kujadili naye kuhusu elimu kwa sababu elimu ni muhimu sana kwa watu wengi duniani, inabadilika.
Education is so important to so many people around the world. It's changing.
Baada ya ziara yake hiyo, Burna Boy akasema elimu ndio inaamua watoto wetu wa sasa ambao ndio watakuwa viongozi, watakuwa ni watu wa aina gani na watakuwa na fikra zipi.
Education is what determines what the children of the future, which is the future, the leaders of tomorrow, are going to be like, are going to be reasoning like.
Hivyo jukumu letu sisi leo hii ni kuumba fikra hizo, unaelewa, na kuwaweka katika njia sahihi ili historia isijirudie.
You understand? It's our job today to shape that reasoning. You understand? And put them on the right path where we're not going through. History just doesn't keep repeating itself.
Na sasa ni mashinani, tumsikilize msemaji wa ofisi ya kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Ravina Shamdasani akizungumzia vitendo vya vyombo vya habari kufungiwa huko nchini Mali pamoja na uhuru wa kujieleza.
We are deeply dismayed by the Malian media regulator's decision to definitively suspend Radio France International, RFI, and France 24.
Tumesikitishwa sana na uamuzi wa mdhibiti wa vyombo vya habari nchini Mali kusitisha huduma za vyombo vya habari vya Radio France International RFI na France 24.
We call on Mali's transitional military authorities to reverse this ban and to allow independent media to work freely in the country.
Tunatoa wito kwa mamlaka ya kijeshi ya mpito ya Mali kubadili msimamo huu wa kuruhusu vyombo vya habari huru kufanya kazi kwa uhuru nchini humo.
For Communication announced that those provisional suspensions would be definitive.
Tunaona hali ya wasiwasi katika baadhi ya nchi nyingine za Afrika Magharibi, na hii inatumika sio tu kwa uhuru wa kujieleza na kisha kazi ya waandishi wa habari, lakini pia nafasi ya kiraia na mashirika ya kiraia kwa ujumla.
We are seeing a worrying trend in some of the other countries in West Africa as well. And this applies not only to freedom of expression and the work of journalists, but also civic space and civil society as a whole.
Inaonekana kwa bahati mbaya kuna ongezeko la kutovumiliwa kwa upinzani.
There appears to be a growing intolerance for dissent.
Tunaona waandishi wa habari wakipitia hatari kubwa kujaribu kupata habari.
And we're seeing journalists going through tremendous risks to try to get the information out there.
Tumezungumza mara kwa mara juu ya habari potofu wakati wa mzozo, wakati wa mgogoro wa sasa nchini Ukraine, kutoka pande zote mbili.
We've spoken quite often about all the misinformation during the conflict in Ukraine, from both sides, really, and the important role of journalists and the tremendous risks that they take to be able to get objective, independent information to us.
Kwa kweli na jukumu muhimu la waandishi wa habari na hatari kubwa zinazowakumba ili kuweza kupata habari zisizoegemea upande wowote na huru kwa ajili yetu.
Ni msemaji wa ofisi ya kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Ravina Shamdasani akizungumzia vitendo vya vyombo vya habari kufungiwa huko Mali. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kuweza kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.